Tabora, karibu Toronto.
Sasa unyamwezi mwingi tuanze na huku nyumbani, tusije tukaibisha. Tuendelee na unyamwezi mwingi, tuwe smart, maeneo yetu yawe smart, na kila tunapopita tuhakikishe pako sawasawa.
Katika kuweka safi mji wa manispaa ya Tabora, hasa katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu wengi, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Salha Buriani kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, watumishi wa manispaa ya Tabora na wananchi wanatekeleza jambo hili kwa vitendo, kuzunguka stendi kuu ya mabasi mahali hapa.
Tabia ni mazoea. Ukishajizoesha kutupa uchafu utatupa tu, na wala haina msomi asiyosoma. Tujenge hiyo culture, utamaduni wa kupenda usafi tujenge. Yaani mtu akipita ukiona kuna chupa, kwanza katika dini kutoa taka ni thawabu. Ukikuta kipande cha chupa kimetupwa chini ukakitoa ukaweka sehemu nzuri, wewe umeshapata thawabu yako. Kwa hivyo aliyeshiriki leo katika usafi hapa ameshatengeneza thawabu zake kwa Mwenyezi Mungu.
Ramadhani Kapela, mstahiki meya manispaa ya Tabora, na Ibrahim Songoro, meneja wa stendi kuu ya mabasi mkoani hapa, kiapo chao mbele ya hadhira hii ni kuhakikisha usafi huu unakuwa endelevu na si jambo lazima moto.
Kwa leo tumekuja hapa stendi na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kufikisha message, kwa sababu tunaamini hapa stendi karibia kata 29 zote za manispaa ya Tabora ziko hapa. Kwa hiyo watu wa hapa watafikisha message katika maeneo yao kwamba sasa swala la usafi liko serious kuliko tofauti na vile tulivyokuwa tunafikiria.
Maelekezo yote ya kuhakikisha tunadumisha hali ya usafi ambayo ameiacha leo, ni mwahidi Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba itakuwa endelevu na tutahakikisha kwamba kila eneo alilotolea maelekezo linakuwa safi wakati wote, ili kuhakikishia usalama wa wananchi, hasa katika kipindi hichi ambacho kuna mlipuko wa magonjwa ya kipindupindu.
Waswahili walisema usafi ni tabia, lakini si dhambi wala kosa kuwa na kiherehere katika swala hili popote pale unapokuwa.
Tabora HATUTAKI machawa, tunataka viherehere. Tabora tunataka viherehere, lakini ukiwa kiherehere ni sifa nzuri, kwa sababu inakutuma ufanye vitu hujaambiwa. Unajituma, umeona uchafu unaunyanyua, umeona mtu hajakaa vizuri vizuri, una wasiwasi, unasema hapana, huyu hapana. Hicho ndio kiherehere.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.